Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Ikiwa kuna mbora zaidi aliyeondoka katika huu ulimwengu, hakutakuwa na mbora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume katika mitume wa Allah, walipita wengi kabla yake katika mitume. Afa imma au qutila inqalabtum ala aqabikum, akifa au akiuawa basi ndiyo mtarudi nyuma muiwache dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afa immitta fahumul khalidun, je, ukifa wewe ndio wao watabakia milele? Ibadallah, Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alimuua Sa'id ibn Jubair radhiyallahu anhu arda wa rahimah. Leo katika vitabu vya ilmu watu wasema hadha huwa qawlu Sa'id ibn Jubair, na ameuawa, lakini ilmu yake ikabakia na nuru ya ile ilmu aliyoiacha ikabakia. Ibadallah, Abdullah ibn Zubair alipouawa na Hajjaj ibn Yusuf ibn Umar radhiyallahu anhuma, akaenda kwa mama yake Asma binti Abi Bakr as-Siddiq kumpa pole kwa jambo lililompata. Ikawa mama yake asema, mimi napata utulivu katika moyo wangu nikikumbuka Yahya alayhi salatu wassalam, kichwa chake mtume wa Allah ndiyo mahari ya kahaba aliyochukua mfalme. Ibadallah, mtume wa Allah auawa akatwa kichwa, kisha kichwa chake kifanywe ndiyo mahari ya kahaba. Wabakia Yahya, na Yahya akabakia kuwa ni mtume wa Allah fawqa ruusina. Wako wapi wale waliomuua? Ibadallah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah takriban robo ya umri wake alikuwa jela miaka 17. Maadui wa sunna wakamfunga min alkhurafiyin wasufia, wakamtilia fitna akafungwa miaka 17, wakati Sheikhul Islam aliishi miaka 67 peke yake. Leo wako wapi waliomfunga? Lakini twamtaja Sheikhul Islam rahimahullah juu ya mimbari ya Ijumaa. Ibadallah, kuuawa sio alama ya kushindwa kabisa. Aliuawa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda, na mpaka leo bakia huwa al-khalifatu ar-rashid Dhun-Nurayn radhiyallahu anhu arda. Aliuawa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda, na leo watajwa kwa khairi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda. Al-Qaramita Ashia waliua wangapi katika wanaovyuoni mpaka leo watajwa? Na lau kama nitakuuliza ndugu yangu Muislamu, yule mfalme wao aliyewaua hawa wanaovyuoni humjui jina lake. Ibadallah, almaut la budda minhu, mauti ni lazima yatakufikia ndugu yangu, lakini yatakufikia katika hali gani? Na hapa kuna nukta namalizia. Wako wapi wale wanaotanazal katika itikadi sahih kwa ajili ya kujipendekeza kwa kufar au kujipendekeza kwa ahlul bid'ah, kwa sababu wataka tamkin katika hii ardhi, wataka utawala katika hii ardhi? Hawajanyoshewa hata bunduki katika nyuso zao, lakini wakatanazal na kuiwacha itikadi yao. Hawa wako katika hatari kubwa, ibadallah. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, cha muhimu kabisa ni kushikamana na itikadi sahihi na tauhid aliyokuja nayo mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na ukumbuke hao wote tuliowataja na wengine wengi. Zakaria alayhi salatu wassalam aliuawa kwa sababu ya tauhid, na atabakia kuwa yeye ndiye aliyenusuriwa na Allah. Isa alayhi salatu wassalam, Mayahudi walitaka kumuua, akamnyanyua Allah subhanahu wa ta'ala, na mpaka leo twamtaja kwa kheri Isa.
Wassalam mpaka atakaporudi katika huu ulimwengu. Ibadallah, usivunjike moyo kwa yale unayoyaona, ni mitihani hii Allah subhanahu wa ta'ala humpa anayemtaka.